Mwendo ya Banwe. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. UDSM UDOM watangaza nafasi bwerere za udahili kwa wale walioomba nafasi na kukosa awamu ya kwanza hadi ya tatu, wakiomba awamu hii hawana sababu ya kulipia tena ada ya kujiunga. Hii ni habari njema kwa wale wanafunzi waliokosa vyuo. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Watoto mbaroni kwa kutenganisha kiwiliwili kichwa cha baba yao. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Tanzania yang'ara kwa muhogo duniani. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa asubuhi ya leo. Mtanzania, fikra ya kinifu Jumatano ya leo, kutekwa kwa Mo bado utata. Utata kivipi? Habari kamili utapata ukurasa wa 4, ukiwepo na nukuu ya Godbless Lema pamoja na naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni. Habari nyingine, Mwakasege hasimulia safari ya mwanaye kabla ya kifo. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hatima ya kubenea Kom Chadema kujulikana leo. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mtanzania. Mwananchi, habari kubwa inasema kamera, tukio la kutekwa Mo Dewji pasua kichwa, ramani inayoonyesha barabara karibu na hoteli ya Colosseum. Habari kamili utapata ukurasa wa 4 ukiwa umechorwa na mchoro huo wa eneo husika. Wabunge Kom kubenea kikaangoni Chadema. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Kauli ya kidumu Chama cha Mapinduzi ya Kamanda Shana yazua mjadala, utapata ukurasa wa 2. Vigogo wawili wa kampuni ya Akasha wadakwa na TAKUKURU, utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Mwananchi. Nipashe, Chadema yajitosa sakata la kutekwa Mo, yataka serikali kuruhusu uchunguzi wa kimataifa. Watuhumiwa 13 waachiwa, familia yafunguka tena. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Vyeti vya wahandisi wa China kupitiwa, utapata ukurasa wa 3. Utoa tathmini uongozi wa JPM, habari kamili utapata ukurasa wa 2. Waziri ashtuka kesi dawa za kulevya akimbilia kwa rais, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Ikiwa kuna habari picha hapa kimeonyesha mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe akiwa katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana kabla ya kusomewa mashtaka ya kuunganishwa na rais wa klabu hiyo Evans Aveva na makamu wake Kaburu katika kesi inayowakabili. Utapata ndani ya gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima, Tundu Lissu Lema waishukia serikali kutekwa Mo Dewji. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili. Mwandishi wa habari alivyotekwa, habari kamili ukurasa wa 2. Hans Poppe kizimbani adhaminiwa, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Magufuli amteua Jaji Msofe, utapata ukurasa wa 2. Juma Duni awachapa polisi, amewachapa vipi? Utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema kisa watu 7 kubaki polisi msako wa Mo, wengine 19 waachiwa, yumo Manara wa Simba. Habari kamili utapata ukurasa wa 6. Flyover ilivyomwaga noti kwa wazao wa 600, utapata ukurasa wa 6. Siri ya ushindi wa Stars ni hii, ni siri hipi hiyo? Utapata ukurasa 32. Hili ni gazeti la Uhuru. Raia Mwema kimakala zaidi, waibua mazito. Nani hao? Ni kuna nukuu hapa ya Profesa Shivji pamoja na Dr. Bashiru Ali. Habari kamili utapata ukurasa wa 2 gazeti la Raia Mwema. Kuna Nyerere wengi lakini Julius Kambarage Nyerere mmoja tu, utapata ukurasa wa 13 pamoja na makala nyingine nyingi katika gazeti hili la Raia Mwema kwa siku ya leo. Tuende kwenye michezo na burudani, tuangazie Champion ambapo habari kubwa inasema Yondan atangaza kustaafu, asema sasa ni muda wa kuachia vijana. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili. Bilioni 1 ya Mo unakula bata la laki kila siku miaka 27. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili. Stars mambo safi yasubiri pointi 6 tu. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili. Kakolanya ampoteza Manula Bongo, utapata ndani ya gazeti la Champion. Tuhitimishe na Dimba ambapo habari kubwa inasema Zahera awanogesha upya ajibu Makambo, arejea na sumu kuiua Alliance Jumamosi. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hans Poppe watenga uraiani Simba hatupoi, utapata ndani ya gazeti hili la Dimba. Stars mbele kwa mbele AFCON, utapata ukurasa wa 3. Kwa hiyo tuendelee kupiga dua Mbozi.